Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Christopher Beda, mwana Janulo, na nyuma ya kamera yupo Stackson Jelly. Nipo kwenye tawi la Simba kutoka hapa Magomeni kwa tawi la Simba la Mpira Pesa, na hapa nipo na mwenyekiti mdau mkubwa, mwanachama wa Simba na shabiki kindakindaki lialia wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Kubwa zaidi ni kuzungumza maendeleo ya soka nchini Tanzania, lakini pia na kwa kuhusiana na timu yao ya Simba Sports Club Mnyama, namna ambavyo ipo ilipofikia stage yao na tambo nyingi ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Bila kusahau tutazungumzia hizi fine ambazo wanapewa wasemaji. Msemaji wa Yanga alipewa fine, lakini pia msemaji wa Simba amepewa fine. Yeye anasema nini kuhusiana na hili jambo? Moja kwa moja tutaanza hapa pia maandalizi yao ya mechi za kimataifa. Kwanza habari yako?
Na habari yangu mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka umefika umenikuta niko kwenye tawi langu pendwa na la klabu yangu ya Simba, basi niko sawa sawa.
Yes, sawa. Na pia hongereni sana kwa naona tawi liko vizuri sana.
Mpira pesa. Uwezo kuzungumzia mpira pesa afu ukawa mtu lofa lofa, lazima ujiweze. Na mpira pesa iko ndani ya klabu ya Simba, klabu bora katika ukanda wa CECAFA ndo amebeba, lakini na ndo klabu namba 7 katika vilabu bora Afrika. Kwa hiyo ukizungumzia mpira pesa, mpira ni pesa, lazima vitu kama hivyo viende vizuri na lazima tawi letu lipendeze.
Na wezaje kwanza ku maintain vitu kama hivi? Na ukiangalia kuna matawi ya dumu kabisa, mara wewe umegombana, unasikia mara umegawana, sijui umeenda huku, mara inakuwaje mpaka wewe umesimama leo hii?
Kitu cha kwanza niwaambie hata wanaotaka kuanzisha matawi au waliokuwa na matawi. Matawi kazi yake ni kujitolea kwenye klabu yako ya Simba. Kwa upande wetu Simba hamna mshahara, hakuna chochote zaidi ya mapenzi mliokuwa nayo, na matawi yanaendeshwa na nyinyi mliokuwa kwenye matawi yenu, sio kama kuna budget au kuna kitu chochote ambacho kina kuwepo katika klabu mnakuja kuletewa matawi. Ndio maana hata katika katiba yetu inasema mali za Simba zitalindwa na wana Simba, na wewe mshabiki au mwanachama kazi yako kuchangia klabu yako ya Simba kwa kupitia kile ulichokuwa nacho, then kununua vifaa vya klabu ya Simba au kuingia uwanjani ukiwa umekata tiketi yako ukaingia uwanjani. Sasa unakuta matawi mengi yanaathirika kwa sababu mtu anavyoanzisha tawi anategemea labda kwenye klabu kuna fungu linatoka au kuna watu kuna pesa wanatoa, ndio maana wanapotea sana katika hilo. Kwa hiyo sisi tulianzisha mpira pesa, tulijua hivyo vitu kwamba hivi vitu ni vya kujitolea. Ndio maana toka tumekuwa rasmi 2007 mpaka leo hatujatetereka na tunasaidia klabu yetu. Nadhani Watanzania wote wana macho na wenye kuona wanaona na kunisikia wanasikia kila anapoenda Simba na sisi tumo, iwe nje iwe hapa Tanzania. Nje kuna watu, kwa sababu tuko makundi kama matatu. Kuna wale waliokuwa juu ya zaidi ambao wengine ni viongozi wanachama hapa, kuna wa kawaida na kuna wengine wa chini. Wale ambao wa juu kabisa washaondoka Algeria na timu nadhani, na wengine wa kawaida wanaandaa kwa sababu ya mechi za kwenda mikoani, na kuna wengine ambao wanabaki hapa tawini kuipa hamasa timu yao wakati inacheza, sababu runinga ipo, mechi ikichezwa wanakuja kuangalia timu yao na wanabadilishana mawazo wakiwa pamoja. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wanaoanzisha haya matawi wasifikirie kama kuna mshahara au kuna mtu anatoa posho. Hata tunaposafiri hamna mtu analipiwa na kiongozi yoyote katika kusafiri. Tunatoa wenyewe gharama zetu na tunasafiri, lakini kikubwa zaidi tupate pointi 3 tuweze kufurahi wote.
Unadhani Simba Yanga bila Simba inaweza ikanoga, au Yanga au Simba bila Yanga inaweza ikanoga?
Mpira sasa hivi umebadilika, lakini Tanzania tuna kasumba kwamba bila Yanga bila nani bila nani inaweza isipendeze, lakini siamini sana kwa kitu, kwa sababu naona sasa hivi kuna timu zinakuja vizuri. Kinachotupa nguvu Simba na Yanga kwa sababu tuna base ya mashabiki wengi. Kwa hiyo mechi zetu zinavyochezwa kunakuwa na ushabiki wengi, lakini kuna mechi naziona tofauti na Simba na Yanga zinacheza. Kwa mfano kuna mechi moja niliona Dodoma Jiji na Fountain Gate, mechi ambayo ilinifurahisha mno, ulichezwa mpira mkubwa mno, watu walicheza kwa akili nyingi, walicheza kwa mipango, yani walicheza mpira mpaka ukiangalia kwenye TV unalizika na huo mpira. Lakini kwa sababu kuna kitu kilishatengenezwa toka kwa wazee wetu kwamba kuna Simba na Yanga na hizi na ndio vilabu ambavyo vina base ya mashabiki wengi, na ndio maana unakuta hiyo hali. Kwa mfano juzi tu tumeona Tabora United, timu ambayo imepanda daraja tena kama misimu miwili mitatu iliyopita, Imemfunga mtu ambaye ana mashabiki wengi, tena goli nyingi kwa dakika 90, tena goli ambazo hazina utata wala sio za penalti wala goli za utata. Kwa hiyo mpira bila hizo timu inawezekana, lakini tuondoe kasumba yetu ili mpira wetu ili uzidi kuendelea mbele.
Hivi karibuni pamekuwa na utata mkubwa sana juu ya utani wa jadi, na tuliona faini ya kwanza kutoka kwa Sunderland akimpa Ally Kamwe, lakini juzi Yanga umempa Ahmed Ally. Hili jambo pia kwa wewe umelipokeaje, na pengine upo tayari kumchangia Ahmed Ally ikitokea pale anahitaji msaada?
Mimi kwanza nasema sasa hivi swala la kuwekwa wasemaji limeleta changamoto ya kuchangamsha mashabiki. Lakini kuna wasemaji hawaelewi maana ya kazi yao ya usemaji ni nini. Na hili na ndo lililomuondoa mzungu mpaka kwenda Yanga.
Mzungu ni nani huyo?
Mzungu. Tulikuwa na mzungu Simba huu. Alikuwa msemaji wetu, kaondoka akaenda Yanga kwa sababu ya propaganda nyingi kuliko vitendo.
Ndio. Lakini inasemekana yule ndo mtu ambaye kawa motivate watu, yani watu wengi kama ndio modo wao, yani hadhi ya usemaji yeye ndo kaileta mzungu, na hivi sio Manara.
Kaleta propaganda, sio kama hazi. Ujue hazi ni mashabiki kusapoti timu yao kwa 90% kwa dakika zote. Katika kumbukumbu zangu kabla mambo ya usemaji hayajafika, Simba tulikuwa tunacheza ligi uwanja saa 7, uwanja ndani umejaa na watu wako nje wana tiketi. Hatuna msemaji. Lakini kwa sababu sasa hivi hata sheria za kafu zinasema uwe na katibu wa kuajiriwa, uwe na afisa habari wa klabu. Vimewekwa hivyo vitu. Kwa hiyo maafisa habari wengi ambao hawajielewi, ukimuondoa msemaji wangu wa Ahmed Ally, wanazungumza vitu vya ovyo. Na ukizungumza ovyo
Sasa kama nani wangapi?
wengi tunaona wanalopoka. Kwa mfano, afisa habari kazi yako kusema kile kitu ambacho kimejadiliwa na viongozi wako, na ndo afisa habari, kwamba bodi au kamati yako imekaa imezungumza, inakwambia bana, sisi maazimio yetu haya, wewe nenda kaseme. Lakini kuna maafisa habari wa timu zingine wanatoka nje ya utaratibu, anaongea kile cha kujifurahisha yeye ili awafurahishe watu wasifiwe kwa sababu yeye anaweza. Na hiki kitu na ndio kitu ambacho kinachompa pointi Ahmed Ally. Ahmed Ally anazungumza kitu ambacho kwenye bodi yake kimejadiliwa, anapewa yeye akiseme.
Ile nani ilijadiliwa ile ya Pacome kuhusu sindano.
Sindano zilionekana, ndo maana alisema sindano zimeonekana kwenye chumba cha timu ambayo ilicheza na timu fulani kwenye hiko chumba. Kwa hiyo yeye kama afisa habari wa klabu ya Simba, katika hiyo mechi ilichezwa katika ligi kuu ya NBC katika timu 16, katika timu 16 zile, katika timu moja katika 16 ndio walikuwa kwenye kile chumba ambazo yalionekana yale mabomba. Kwa hiyo hata klabu yetu inawezekana viongozi wetu walijadili kwa nini chumba cha kubadilishia wachezaji kionekane kina mabomba mengi ya sindano. Kwa hiyo na yeye akaenda kizungumzia ile kwa sababu aliona yale mabomba sio sehemu yake. Bomba ya sindano, sindano inachomwa katika magonjwa makubwa au katika mambo mengine, lakini sio mtu kapata injury ya mfupa kidogo kafanywa alafu achomwe mabomba sindano, au labda mtu zingine kapata nini achomwe mabomba sindano. Ndio maana tukawa tunahoji, na hata sisi mashabiki wengine na wadau wa mpira tunahoji mpaka leo yale mabomba yalifuata nini, lakini hatujapata majibu sahihi. Ila nimesikia tetesi kwamba kuna msemaji mmoja wa klabu moja anasemaje kama wao mabomba ya kwao yachukuliwe yapimwe. Sawa, lakini sisi tunawaambia kila siku bodi ya ligi, chukueni yale mabomba, wataalamu wachukue wapime zile bomba. Kuna mtu alikuwa na ugonjwa gani sugu mpaka achomwe sindano? Kwa sababu magonjwa sugu au magonjwa ambayo mwingine hatumii vidonge ndo anatumia mabomba ya sindano. Mabomba ya sindano kwenye dressing room ya wachezaji yalifuata nini? Na ndo swali letu hilo. Hatujamtaja mtu. Lakini wakati siku mabomba ya sindano yale yanaonekana kwenye kile chumba cha kubadilishia nguo cha nani wachezaji, kuna timu mbili zilikuwa zinacheza, na hata bodi ya ligi na wasimamizi wa ile mechi wanajua chumba namba 1 alikaa Shabani, chumba namba 1 alikaa Musa.
Chumba cha Shabani kimeonekana kina bomba za sindano, zichukuliwe zile bomba zichunguzwe ili Watanzania roho zao zilizike. Mpira unapendwa na Watanzania wengi, mpira ndio umetukutanisha Watanzania, tumekuwa katika hali ya umoja na mshikamano wa kupendana. Mpira wa Tanzania kwa bahati nzuri, mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wa nchi, mama yetu kipenzi anayetupenda Watanzania wote na sisi tunampenda, anaupa kipaumbele katika sehemu zake mama za kujenga nchi na kuhakikisha Watanzania wanakaa kwenye amani na vijana wanaocheza mpira wanapata riziki ili wapate maendeleo ya kuwasomesha watoto wao, ya kuwasaidia wazazi wao, ya kusaidia watu wengine. Mama Samia Hassan Suluhu kila goli anatoa milioni 5 mpaka milioni 10. Juzi national team kawapa milioni 700. Juzi juzi national team mama kawalipia Watanzania wote wakashangilia timu ya taifa. Hapo tunazungumzia mpira. Sasa kwenye mpira huu inapoingia kitu cha ya sitofahamu kwenye vyumba vya kubadilishia wachezaji kunakutwa na mabomba ya sindano. Tunataka tujue sindano zile zilikuwa zinafanya nini, sio ugomvi na wala sio tumemlazimisha mtu kwamba zile sindano yeye alifanya kitu gani. Wataalamu wapo, zichukuliwe zipimwe, tujue roho zetu zilizike ili twende katika tasnia yetu ya mpira. Lakini mpaka leo tunaona kuna kona kona, majibu hakuna, watu wanasema tu oh, si kuna mtu alikuwa anaumwa, si dokta kama kuumwa unachomwaje sindano wakati wewe mchezaji ukiumwa hata kuvaa uvai unakaa jukwani na ukiwa hoi unakuwa hospitali. Bomba za sindano kwenye dressing room ya wachezaji zimefuata nini? Kwa hiyo sisi kilio chetu iko, tunaomba lichunguzwe hili.
Sawa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.